Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, Kristo anasema kwamba iwapo utamsaliti katika ulimwengu huu, na yeye atakusaliti siku ya hukumu yako mbele ya Mungu Baba yetu. Labda pengine wakati Kristo akiyasema hayo, mazingira ya ufuasi yalikuwa na changamoto kubwa, ambapo wafuasi wa Kristo waliojionyesha waziwazi kumkiri Kristo walitengwa, walijeruhiwa, wengine walilazimika kuhamishwa ama kupelekwa uhamishoni, lakini wengine hata kuuawa. Ndio hao waliokufa mashahidi, ndio hao ambao walibaki katika ile bidii ya kuto kumsaliti au kumkana Kristo. Ndugu zangu, katika ulimwengu wetu wa sasa, juu ya imani tunayoishi, pengine hatuonekani kumsaliti Kristo kwa sababu tuna mazingira yanayoturuhusu kudhihirisha imani yetu, kuonyesha kwamba sisi ni Wakristo, kuonyesha kwamba sisi ni wafuasi wa Kristo, kama hivi tunavyokusanyika katika sala, tunavyosali kwenye jumuiya, hata tunavyovaa kama rozari na vitu ambavyo na misalaba ambayo inadhihirisha Ukristo wetu kila mahali. Lakini sisi bado ni wasaliti. Tunamsaliti Kristo kwa kuto kuishi imani yetu wakati mwingine. Unaamini kwamba Kristo ni upendo, lakini huishi upendo huo kwa mume wako, kwa mke wako, kwa familia yako, kwa jirani zako. Unaamini kwamba Kristo ni msamaha, lakini huna moyo wa msamaha. Huo ni usaliti. Unaamini kwamba Kristo ndiye kinga, ndiye mponyaji, ndiye kimbilio, lakini bado nakimbilia katika imani za kishirikina. Ndugu zangu, kila mmoja wetu akijitafakari ana sababu ya kujiona msaliti, kwa sababu hakuna aliye mkamilifu katika kuishi imani yetu vile itupasavyo. Na hivi tukiogopa hukumu ya Mwenyezi Mungu, siku tutakapoachana na ulimwengu huu, tujaliwe kuishi imani yetu kwa vitendo, kama anavyotuambia Yakobo tutakavyosikia katika somo la kwanza.